Tumekuwa tukinunua kwa bei ghali kwa kipindi kingine, lakini sasa tumepata bure. Kwa hiyo matarajio yetu kama itaendelea, tutawashukuru sana serikali.
Kwa mujibu wa historia ambayo tumedokezwa na wataalamu wa mifugo katika eneo hili la Ngorongoro, wametudokeza ya kwamba eneo hili la Ngorongoro ndio chimbuko haswa la ugonjwa huu wa sotoka ya mbuzi na kondoo.
Ugonjwa huu kwa Tanzania ulianzia hapa mwaka 2008. Pamoja na chanjo hii, tunategemea kuendelea na intervention ya chanjo nyingine kama ya kimeta na ugonjwa wa mapafu ambao tunaendelea nayo katika tarafa ya Ngorongoro chini ya udhamini na ufadhili wa mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro. Tulivyoweza kuchanja wanyama wengi kiasi hicho, ina maana tumesaidia almost the sehemu kubwa ya Tanzania kuwa salama.
Kwa wakazi wa wilaya ya Ngorongoro, mifugo ni uchumi, mifugo ni pesa, mifugo ni kila kitu, mifugo ni maisha.
Nilikuwa na mbuzi tayari walishavimba, kuku kwenye koromeo, wanaharisha mbalelo wale, lakini nilipofikisha tu tulivyowachanja waliponea pale pale.
Kondoo imeumwa PPR, lakini sasa inaonekana anaweza kupona, lakini bado kondoo iko ambayo unaumwa, lakini naona dalili unapata nafuu.
Uongozi wa halmashauri ya Ngorongoro kupitia mkurugenzi mtendaji wa halmashauri hii Jumaa Muhina nao unaelezea ni kwa namna gani unahakikisha dozi hizi zinakwenda maeneo mengine mbalimbali katika wilaya hii ya Ngorongoro.
Sehemu ya shughuli nyingi za wakazi wa wilaya hii ni ufugaji. Kwa hiyo ni kazi kubwa ambayo imefanyika, kwa sababu unapokuwa katika wilaya hii ya Ngorongoro lazima mifugo tuipe kipaumbele, kuhakikisha kwamba mifugo yetu tunaidhibiti dhidi ya magonjwa ya sotoka na magonjwa mengine. Nichukue fursa hii kumshukuru tena Mheshimiwa Rais kwa kutuletea chanjo hizi ambazo ndo ambazo tumezitumia kufanya chanjo ya mifugo 794,000.
Nikiripoti kutoka hapa katika wilaya ya Ngorongoro iliyopo mkoani Arusha, mimi ni Doto Kadoshi wa ETV saa 1.